Oh, there's this video of Kisii MCAs wakiexchange mablows badala ya ideas.
Mhm.
Imekuwa kitrend.
Ehe.
Na kitu funny nimeona ni mother ameanza, I think there's a angered nini representative wa wodi.
Mm. Mm. Mhm.
Ni mwakilishi wa wodi, mwakilishi wa wodi.
Mwakilishi wa wodi ndio hiyo.
Kwanza yeye ndio alitupaki, I think ni nini ya ballot ili box jo, kama zile zinakuanga booth zile za kona hasira jo.
Libox. Nimecheki jo. Kuna hasira mbaya. Mhm.
Na I don't know hizi this lower houses, sijui vita hutokea wapi kwa sasa hapa.
Vita inatokea. Ah.
I think walikuwa na nini, walikuwa try ku impeach administrative executive wa county.
Mm. Mm. Oh.
I think ni msee ako na cheo fulani.
Mhm.
Alafu najua kama ulikuwa ume nini, kama ulikuwa ume bet against hii raya na hii raya ni imerudi jo, lazima upumue gas vile use,
Mm. Na, lazima.
'cause impeachment ikikataa kugo through,
Eh.
na unajua ma MCA ndio wao vote, inaendanga kuanukia baadaye jo.
Mm. Yeah. Kanawanukia si baadaye, kanawanukiaga immediately. Unaona kama for instance, wewe ni governor ama wewe ni hiyo post unasema. Raya zianze kuvote and then win. Unajua utajua raya zote zile hazikutakiangi.
Yeah.
Unajua utajua raya zote zile hazikutakiangi. So to resources unachezea.
Utajua. Yeah, jo. Kama area yetu kuna nani, kuna MC hatukuwa tunadai jo.
Eh. Mm. O nyinyi kama raia ama kaunti yenyewe ndio iko inaenda.
Yeah. Ah, sisi area yetu hatukuwa tunataka hiyo raya.
Mm. Mm.
But sasa hiyo raya ikaingia jo.
Eh.
Kwetu
Oh, nimeshika vile unasema. So ward ni kubwa but nyinyi mahali penye mnakaa nyinyi opposition.
ile punish, yes, kijiji yetu. Yeah. Si tuko side ya opposition jo. Raya yetu hata ikupenya.
Ai, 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 ai.
Raya yetu ikupenya.
Haikupenya.
Ah.
Ah.
Sasa hii raya yenye imekuwa incompetent over the years, hata alikuwa na kam campaign,
Ehe. Mm. Mm. Mm.
hata hatutokei.
Mm. Mm.
Mtandao alikuwa anatukanwa asubuhi daily daily, akibonga tu kasema like
Eh, eh. Hiyo na mezea. Mm. Na alikuwa na mezea ni hiyo kijiji yenyu peke yake.
alikuwa anamesea.
Eh.
Si kwanza ni tunakuanga na WhatsApp group, tunajitanga adogathika,
Eh. Adu wagathega.
watu wagathiga. Hiyo raia ilirudi na ubaya na kusho unacheki hata hizi street lights, sijui wako na partnership na Kenya Power ugeka kizima hata nini kuzitengeneza, inakuanga ni maombi jo, inakuanga ni maombi.
Adu wagathega mlikuwa mnamtaki hii raya. Mm. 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 Ai, unajua pia mimi nilikuwa pia si pia tulikuwa marebels Mabatini.
Yeah.
Mm. Eh, nakumbuka hiyo time MP sijui kama alikuwa kamanda, tulikuwa tumerebel as Mabatini residents. Taki huyu mzee, tulikuwa na mtu wetu.
Oh.
Hiyo raha ikashinda mzee.
Yeah.
Eh, kamanda akawin. You guy
Akwa commander in chief.
tulikuwa ulisikia mimi nilikuwa nasikia tu mother anasema unaenda hapo kwa basari, unauliza umetoka area gani Mathare. Unaenda kwa basari, unajua raya za slums. Hata useme basari hakuna. Unapataga tu kuna mother amekaa hapo nje. Mm. Hawatokagi.
Atoka.
Aka yule mbunge sasa kama hakuna basi tumlipia na pesa yako, sasa tutafanya nini? So hiyo kitu nishaicheki. Ile tushaikuwa marebel kwa kijiji yetu ya Mabatini na kalitunukia mzee. Hata hiyo road, kuna road inaitangwa Mau Mau Road. Ilitengenezwa time ya Unye mzee.
Mkaambia Maumau ulikuwa unatumia footpath.
Ilikuwa imechorewa mbaya. Na pitieni kwa matope, mnasema siku ya kampeni mliniongelesha aje?
Uliongelesha matope. Deal na matope. Hata kwetu juu unacheki these feeder roads,
Ai, eh, eh, eh.
road ya mtaa.
Mm.
It's actually a very small area.
Mm.
Inatoka from junction inaitwa Kibiku, alafu sa hiyo road inaishia place inaitwa Njathaini.
Mhm. Mhm.
Na it's around 6 kilometers. Of course MCA hana power ya nini, hana power ya kuweka tarmac, but ako na power ya rehabilitation.
Mhm.
Pale kwa bunge anaweza sema ni aje, floods zimeenda mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Of course kuna mitaro nini, ndai haziwezi pass. You guy.
Mm.
Mlikuwa mnataka nikwame, pia nyinyi mkwame.
Mhm.
Alafu contrast ni unacheki hizi mamitaa zingine zina do well, yani they do well, yani projects zina run.
Mm. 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 Machuo zina nini, inakuanga ni uchungu sana, inakuanga ni uchungu sana, na maleaders wengi wanakuanga wameekelea hiyo, wanakuanga wanakacheza hivo.
Yeah.
Juu mi ningesoma na bursary, lakini shida ilikuwa ni Mabatini. Si uongo. Mother alikuwa na chandra sema, "Tusaidia kwa nini? Kwani sisi wakasi wa starehe?" Mother alikuwa na wafaya baya.
Na hakuna vile mngechange majina ikuwe Mabatini.
Eh? Zii, watu wa hiyo kijiji ingine wanajuana. Wataanza, "Ah, wamehamia hapa juzi. Wamejua hii ni ngome yako wakakuja." Hakunaga cha kuchange. Juu kama kuna kitu moja yenye maskini haonaga ni privacy. Ukihamia tu hapo unajulikanaga immediately. Hakuna cha tomorrow. Unasikia huyu ametoka pale kijiji ya Gathega. Ni mtu tunajua vizuri kutoka pale Gathega.
Yaani watu wa bursary.
Akikuja kwa ofisi ya bursary, we ukae ukijua huyu si mtu wa huo.
Si mtu wenu, si mtu wenu na msikubali.
Ai, ai, ai. Juu ako ka bursary tu ndio kana kwanga advantage, unajua? Juu
Kauokoa na sahii ni seasons, I think ni season ya mabasari.
uokoa na sasa mimi naona hii gava inacheza na hizo bursary. Inacheza cheza sana nazo. Ma MP sahii hawako serious. Hawako serious hata kidogo.
Yeah.
Juu unaona hata ukipatia mabeshte, make sure umpatia familia kama mbili tatu ya wale watu wenye kijiji.
Yeah.
Unajua kuna watu wenye wanakwanga wapua mpaka kijiji mzima inajua hawa watu ni wapua. So unajua hizo families.
Yeah.
At least patiana moja kwa hiyo watu wataona
Poverty stricken. Yeah.
poverty
Yeah.
Kulikuwa na familia moja Githare. Walikuwa wanapika na plastic jo, mtu wangu jo. Ati ni nini ama nini? Si laughing matter mzee. Watu hiyo walikuwa wanatuma plastic nje.
Yeah.
Unaona vile watu hii ni machokora, kumbe ni fuel.
Na sio ni pollution. Sio ni pollution ingine ngori.
Si majirani, unajua majirani walihama wakawaacha hapo wote. Juu plastic waga na smell ingine noma ikibana. Majirani waliwaacha jo.
Wa.
So hao watu wawili walilipiwa bursary. So mpaka kijiji mzima ilikuwa nasema, ah, hata kama sijapata lakini hao wamepata.
Lakini wow. Let's save the environment. Pollution ipungue. Yaani shida yao ilikuwa inafanya kakiwanukia pia nyinyi mnanukia.
Kalikuwa kanawanukia. Unajua mother alikuwa na watu 13. Walikuwa wengi. Alafu umaskini inanuka vile inafaa kunu.
Yeah.
Sasa hata kekeroma inakuwa ni shida.
Yeah.
So wanacheki.
Juu pale mkiwa wengi ni first come first serve.
Ilikuwa hivyo. Ilikuwa ni war. Unajua mabro walikuwa kama wa 9, mamanzi ni wa less. Ilikuwa kananuka mzee. Kwanza kuna huo boy wao first born jo. Alikuwa anajibonda jo zote anamaliza hizi raya ndogo zimalizi. So ma third born jo unapata jo blow zimetembea. Aye, na Keroma ilikuwa inanuka plastic. Mimi nishaendaga hapo kwao. Wakaniambia, aje Jumaza alikuwa ashaniambia usijaribu kukula. Mother alikuwa ashani warn. Na akaniambia nikivunja hiyo sheria warn ndio itafuata. So hizo raya zikaniambia, ni aje utakula? Nikasema, mimi niko sawa, nimeshiba.
Usikule, usi add, usiongezee shida ama usikue na nini, usikule chakula mbaya.
Zi. Mother alikuwa tu yani raya mob zilikuwa zinaogopa hiyo food sub ni ya plastic. So unajua tu vile hiyo stigmatization.
Yeah.
Stigmatization ni more fire. Hiyo raya ndio ilikuwa inaniambia, hiyo raya yao. Inasema sisi unajua plastic unajua ipangi. Ni kama gas. Ina